Amuka. Bwana Yesu asifiwe. Amuka usikie neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri tunaenda kulisikia neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo tukilipata lina uhai na uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapolipata neno hutasikia njaa ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie neno la Mungu maana tuko hapa ili tukapate kushiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu, tupige makofi tunapomkaribisha. Piga makofi yako.
Amen, amen. Mungu awabariki sana. Ni mchana mwema siku ya leo ambapo Mungu ametupa tena kuwa pamoja, na ni wakati wetu ambapo tunaenda kutulia ili tukasikize. Bwana asifiwe. Maana tulikuwa tunaimba, tulikuwa tunafanya kwa ajili ya Kristo, tumerukaruka tukafanya kwa ajili ya Kristo. Sasa ni Kristo naye sisi tutulie, yeye naye atufanyie. Bwana asifiwe. Ili tukapate kusikiliza neno la Mungu. Na ujumbe wa mchana wa leo ni madhara ya kutozaa matunda. Nataka tusomewe katika kitabu cha Mathayo mlango wa 21 kifungu cha 18, 19 na 20. Mmoja tusomee.
Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akawaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona wakastaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, bali hata mkiwaambia mlima huu, ng'oka utupwe baharini, litatendeka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalitukuza jina lako na liinua Baba mchana wa leo. Naomba ukapate kunena nasi kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu madhara ya kutozaa matunda. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ilipofika asubuhi, so walikuwa wako mahali, aidha walikuwa kwa kesha, lakini hapo mahali hawakula chakula. Aidha ilikuwa ni wakati wa mfungo, na maandiko yanasema ilipofika asubuhi akaona njaa na akaona mtini. Alipokuwa akitembea akaona mtini. Maandiko yanasema huu mtini ulikuwa na afya. Maana maandiko yanasema ulikuwa umejaa majani. Unajua mti ukiwa na majani mengi una afya. Bwana asifiwe. So haukuwa mtini ambao umekonda, haukuwa mti ambao hauwezi kuzaa. Ulikuwa na uwezo wa kuzaa, maana ulikuwa umenona, una afya. Lakini Biblia inasema Yesu alipopita mahali pale na akiwa na njaa, kwa sababu ameona mtini umenona, ameona mtini umejaa majani, ameona mtini uko green, ameona mtini hauna shida, maana kila kitu ule mtini ulitaka kutoka kwa ardhi ulipata, ndio maana ukawa na afya. Maandiko anasema lakini alipofika hapo akitarajia kupata tunda, maana amehisi kabisa huu mtini vile ambavyo uko una uwezo wa kupeana matunda. Bwana asifiwe. So hakuwa na wasiwasi, maana ameona vile uko green, ameona vile umenenepa, ameona vile umekaa. Alijua kabisa ya kwamba huu mtini una uwezo wa kupeana matunda. Lakini maandiko anasema alipotazama pale chini hata juu, maandiko anasema akakosa kuliona tunda. Bwana asifiwe. Alikosa kuona tunda mahali ambapo alikuwa anajua tunda liko, lakini akakosa kuona tunda. Na maandiko anasema kwa sababu alikosa kuona tunda akaulani. Bwana asifiwe.
Akaulani. So hakuulani mtini kwa sababu ulikuwa hauwezi kuleta tunda, lakini aliulani kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kupeana tunda na hukupeana. Bwana asifiwe. Maana zile hali zote zilikuwa zinatosha mtini kuwa na tunda, kule kuwa green, kuwa na majani mengi, kuwa na afya, zilikuwa zinatosha. So Yesu si kwamba aliulani kwa sababu mtini ulikuwa una shida ya kupeana matunda, lakini ulikuwa na uwezo wa kupeana matunda, lakini haukupeana. Haleluya. Bila shaka mshajua anaenda wapi. Mtu anaweza kuongea maneno mawili, watu wote wakajua kabisa huyu mchungaji anataka kusema nini. Yaani sasa hata nikienda kukaa najua kabisa yale hamjayasikia tayari mshahisi nataka kuongea juu ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akaulani, na alipoulani akaenda zake. Unajua anapolani harudi tena, anaenda zake. Lakini baadaye alipokuwa akirudi, akarudi na wanafunzi wake, bila shaka akitafuta tunda. Pia alikuwa na wanafunzi, maana walisikia na waliona. Bila shaka alikuwa na hao wanafunzi, maana walimsikia na waliona ya kwamba Yesu amekosa tunda kwa mti ambao ni utoe tunda. Bwana asifiwe. Na waliporudi wakaupata umenyauka. Sasa wakaupata sasa umefika ile stage ya kwamba kweli hauwezi toa tunda. Maana ulikuwa unaweza toa tunda, haukutoa. Sasa ukafanywa usiweze kutoa tunda. Ile kile vile uko huo mtini ubaki vile ambavyo umejiweka. Unajua mtini ulikuwa umejiweka ya kwamba hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Akaufanya ubaki vile, na ndio Biblia inasema wakauona umenyauka. Kuna mti wa kunyauka ukazaa? Si hakuna. So ile vile ulivyokuwa mara ya kwanza ndivyo ulikuwa unaweza kuzaa, lakini wakati uliponyauka haukuweza tena kupeana tunda. Na hapo ndio wanafunzi wakawa na maswali, wewe Yesu, mbona huu mtini uliulani ndio umenyauka? Bwana asifiwe. Mbona umeulani sasa hauwezi? Lakini si kwamba walikuwa hawana majibu wanafunzi, maana waliuona wakati ule umenenepa na wameuona umenyauka, na wakijua kabisa mti wa kunyauka hauzai. Lakini walikuwa wanaendelea tu kuuliza maswali, lakini walikuwa wanajua kabisa mti wa kunyauka hauzai. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaongea yale aliyoongea, lakini kweli ni kwamba mti ulipokuwa na uwezo wa kupeana matunda ulikataa kupeana. Haleluya. Nataka niseme nini mchana wa leo? Sisi tuliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni kwamba tumekuwa mtini mbele za Yesu Kristo. Sisi tukitembea ni mtini, maana Yesu anatarajia kuona matunda kwa sababu sisi ni mtini, na kwa sababu sisi ni mtini amehakikisha kwamba tuna uwezo wa kupeana yale matunda anayotaka. Yesu anajua kabisa kwa sababu sisi ni mtini. Haleluya. So na ikiwa sisi ni mtini, sisi tumenenepeshwa na Yesu Kristo. Maana tunapotembea watu wanajua tuna kitu. Tunapoomba wanajua kuna kitu. So watu wanajua kabisa kuna kitu. Na ndio maana sisi tuliomwamini Yesu Kristo, hasa sisi ambao tuko ndani ya hili kanisa, ni kwamba tunapomuita Yesu Kristo anashuka, maana tuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tuna kitu, Yesu Kristo anatarajia kitu kutoka kwetu. Wakati anahitaji, anatembea Bwana asifiwe. Maana amekuweka vizuri. Wiki nzima umekuwa kazini, amekuweka vizuri. Mwezi huu umepata mshahara, amekuweka vizuri. Biashara umeuza, amekuweka vizuri. Na ukaekwa katika ile state ya kwamba unaweza peana tunda kwa Yesu wakati anahitaji. Lakini wewe mwenyewe unaposimama na kukataa ama kukosa kulitoa tunda, hapo Yesu Kristo hukunyausha. Na ndio mara nyingine unaweza kuona biashara inapanuka, lakini wakati Yesu anahitaji hapati kitu, inaanza kufifia. Ni kwamba ameikausha. Si kwamba watu wa kununua hawako, wako. Si kwamba pesa mtaani haziko, ziko. Lakini haiwezi endelea kwa sababu imelaniwa, imekosa kupeana tunda kwa Yesu Kristo. Maana Yesu ndani ya hiyo biashara alitaka tunda la fungu la 10, na tunda la fungu la 10 ukakataa nalo, Yesu akakausha. Bwana asifiwe. Ndani ya hiyo biashara Yesu alitaka sadaka na sadaka ukakataa, Yesu akakausha. Maana kile anataka ni tunda tu ili aendelee kubariki. Maana ameona kabisa, ameona opportunity, akajua hapo umezungukwa na nyumba 20 na umefungua biashara yako. Nyumba 20 zina watu 200, watu 200 wana uwezo wa kuja kwako na una uwezo wa kupata kile ambacho unataka, lakini kwa sababu umekosa kupeana tunda kwa Yesu Kristo, maandiko yanasema Yesu analani na anapita. Sasa anapopita yeye hana shughuli tena, ni watu wengine sasa wataongea. Sasa mbona biashara imekufa? Mbona amefutwa kazi? Mbona kuna nini? Wale wanafunzi sasa wanauliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amejua kabisa una uwezo wa kusimama na ujenzi, una uwezo hata wa kutoa pila, maana wiki hii amekupa, maana mwezi uliopita alikupa, maana hata jana alikupa, lakini umekataa kutoa tunda. Biblia inasema Yesu anapopita kama leo vile anataka 1000 moja, amepitia kila mtu kabisa, amepitia kazi ya kila mtu, amepitia biashara ya kila mtu, amepitia ule mfuko wa kila mtu, amepitia kile kinafanya. Usihisi ya kwamba Yesu hajui, amepitia kila mtu na amepitia kila mtu ili apate tunda, kwa sababu anajua wiki hii alikupa 5,000, wiki hii alikupa 3,000, wiki hii amekupa kile ambacho unataka, anajua. Haleluya. Watu wanafikiria Yesu hajui. Maana hata ule mtini alikuwa anaujua, maana alijua kuna mtini na huo mtini una majani ya kutosha, huo mtini una mali ya kutosha, huo mtini una samadi ya kutosha. So huo mtini ulikuwa hauna sababu ya kukosa kupeana tunda. Yesu hata kama angepata tunda moja angekula, lakini sasa maandiko anasema akakosa tunda. Haleluya. Mara nyingine tunaweza kustruggle katika huu ulimwengu, lakini tuna struggle kwa sababu kila wakati Yesu akitupitia tunakataa kupeana tunda, na yeye ametaka. Maana mtini ungepeana hata tunda moja, watu wangerudi na pale watu wengi wangekula matunda, maana ungezaa mara nyingi. Ungepeana tu tunda moja, ungezaa sana. Haleluya. Lakini ukakataa. Mtini huu kila asubuhi ulirauka kibaruani. Mtini huu kila asubuhi ulifungua mlango. Haleluya. Mtini huu kila asubuhi kuna kitu ulifanya. Lakini mtini huu, unajua majani kazi yake ni nini?
Kuendelea kula. Ama majani si yana consume ile chakula, si ndio? So mtini huu uliendelea kula kile kilichopatikana. Huu mtini. Jumatatu ukapata 500 ukakula, maana ni mtini, unajinenepesha. Jumanne ukapata 1000 ukakula. Jumatano ukapata 3 ukakula. Alhamisi ukapata 5 ukakula. Jana ukapata 2 ukakula. Sasa Yesu ametembelea mtini, mtini umejaa majani, maana unakula. Haleluya. Na Yesu hana shida. Anasema, yani Jumatatu ulikuwa na majani na ulikuwa na uwezo wa kupeana tunda. Jumanne ukawa na uwezo wa kupeana tunda na hukupeana. Unajua maneno aliyosema, alisema usizae, hakusema usizae tena, alisema kusipatikane tunda. Unaelewa hayo maneno? Hakusema we mtini usizae, alisema usipatikane tunda kwako. Maneno magumu. Bwana asifiwe. So nataka niwaambie mchana wa leo ya kwamba Yesu Kristo anatarajia kutoka kwako. Wakati kuna kitu kifanyike kwa ajili ya kazi yake, kuna kitu anatarajia kutoka kwako, na hatarajii kwa sababu anajua huwezi kupeana, anatarajia kwa sababu amekupa nafasi ya wewe kufanya. Haleluya. So hatarajii kwa sababu huna nafasi, anatarajia kwa sababu hiyo nafasi amekupa. Jumatatu kala biriani, Jumanne kala sima na nyama, Jumatano kala omena na sukuma, Alhamisi ukala. Yaani kuna vitu vimefanyika na vyote ni pesa, lakini Yesu amekutembelea, anataka tunda, hautoi tunda. Bwana Yesu asifiwe. Hautoi tunda. Lakini hata wengine wamebakisha chakula ya jana iko hapo, maana walikuwa wamefunga. Lakini Yesu ametaka tunda, tunda hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hata sima inaenda kupashwa moto, maana ilipika jana na watu wamefunga na ikabaki na asubuhi hawakuila. Lakini Yesu ametembea, hakuna tunda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Yesu anasema alipopitia pale mtini ukakataa. Kwani mtini huongea? Si haongei. Lakini maandiko yanasema ulikataa. Maana Yesu alijua unaweza. Yesu alijua inawezekana. Na ninatarajia ya kwamba ili kila mtu apokee baraka, na mpaka kuwe na kitu unafanya kwa ajili ya Mungu wako. Maana Mungu anakutembelea kila wakati. Haleluya. Najua watu wengine hufikiria labda mtu anayetoa kwa ajili ya Yesu Kristo ni yule amepata pesa na vitu. Hapana. Kama Mungu kuna jambo amelikufanyia, una sababu ya kumpa tunda. Kama wiki nzima umekula, kuna sababu ya kupeana tunda. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anataka kupeana, lakini hakuwa na kitu. Huyu mama wakati huo hakuwa na kitu, lakini akajua kuna tunda mbadala yake ambalo anaweza kupeana. Sasa akawa akipika chai. Si mnapika chai? Si mnapika chai? Hata sasa mtafungwa na chai wengine. Anachukua kijiko kimoja cha sukari anaweka kando. Anasema ikolee isikolee, mimi sina shida. Akipika sima anateka kofi anaweka kando. Wiki ana robo ya sukari, wiki ana mfuko wa unga ambao hakugharamika na anapeleka kanisani. Bwana asifiwe.
Maana chakula inanunuliwa na mzee, yeye hanunui, so hana pesa. Lakini pale jikoni pia akajua anatunda, na akajua ni mpaka nifanye ni kwa ajili ya Mungu. Na watu wakaanza kusema, mbona huyu mama anaonekana na pesa, maana kila wiki analeta robo sukari na mfuko wa unga, kila wiki analeta, kila wiki analeta. Lakini ni kwamba alijua siri, na baada ya muda Mungu akampa matunda yake, na akaanza kupeana, na yakaanza kuonekana, yakaanza kuiva, na watu wakamwona, huyu mama mbona amebarikiwa hivi, wewe mama ni mchawi. Wakaanza kumwambia hivyo, lakini ni kwa sababu walichukua wakati wao. So nataka nikwambie mchana wa leo, kama Yesu Kristo kuna kitu anakupa, hicho anakihesabu kama tunda, na hicho anataka kula. Bwana asifiwe. Kule juu ni kanisa kule, nilikuwa bahasha zikitoka kama ni fungu la kumi nazichukua naziangalia, maana nilikuwa waziri wa fedha, sasa nilikuwa naziangalia. Lakini kulikuwa na mtu mmoja, kila nikifungua bahasha yake na shilingi 10, kumaanisha alikuwa anapata 100, lakini hakukosa. Wale wenye kubwa ametoa, lakini yeye ametoa kile ambacho alikuwa nacho, lakini sehemu yake, tunda na uwezo wake. So ili tusipitie haya mateso, maana mateso mengine si kwamba ati ulimwengu hauna pesa. Si watu wanasema Kenya hakuna pesa. Hakuna pesa, na hata saa hii kuna mahali kuna pima ghorofa inaenda 20. Wewe unasema hakuna pesa. Hakuna pesa, na hata saa hii kuna mtu anafanya harusi na panachinjwa ng'ombe 2 3, hizo si pesa. Hakuna, hata saa hii kuna mtu yuko showroom na anatafuta gari, hakuna pesa. So ili tukapate kurithi haya yote ni kwamba ni kuwe na nafasi ya kupeana tunda kwa Yesu Kristo, maana Yesu ametutazama na akajua kabisa tunao uwezo wa kupeana, lakini kwa sababu tumekataa kama mtini, Yesu akasema usipeane tunda tena. Bwana Yesu asifiwe. Usipeane tunda tena. Unajua kile kitu ambacho mimi ninakihisi, mbona hapa kanisani hakuna mtu hapa ndani ambaye hawezi wiki kuleta sadaka shilingi 100 akaweka kwa kikapu. Unajua sadaka ndiyo inatetea. Hakuna. Lakini tunakataa. Maana yale tumetumia ni mengi na tumeshindwa, na ndio naweza kupata bahasha ina shilingi 20. Basi wa 20 ni bora, wengine wanabaki nazo kama Biblia. Lakini yule anabaki na hiyo bahasha kwa Biblia amekuwa kazini Monday mpaka Saturday. Amekuwa na biashara Monday mpaka Saturday. Na itabaki kwa Biblia. Tena kutupwa mbele mbele huko. Lakini Yesu anasema yeye hupitia. Haleluya. Yeye hupitia, na akipitia atafanya jambo. Bwana asifiwe. Atafanya jambo. Akipata tunda atafanya jambo, akikosa tunda pia atafanya jambo. Haleluya. Atafanya jambo. Mara nyingi tumekula tukanenepa tukawa na majani mengi. Tumepata tukanunua vitu vyetu tukawa na majani mengi, lakini Yesu amekosa. Maana kila ukipata ushapiga budget. Hii budget huwa mapigaji. Hii ni ya unga wa hii wiki, hii ni ya mboga ya hii. Halafu kwa sababu Hatutaki kumtegemea Mungu, naweka kabisa hii ni ya in case kama nimeshikwa na homa. Homa lacha. Ili ziende, maana kuna pesa ya homa imewekwa pale kando. In case. Lakini kwa Yesu hakuna, lakini pale nyumbani kuna in case. Sasa unafikiri Mungu ataziacha? Na ameweka hizi, labda tukishikwa na homa tutajitibu, si ndio? Mpaka ziende. Mpaka ziende. Maana hakuna tunda na Yesu anakausha. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kuanzia leo biashara zetu zikapanuke, maana tunaenda kuanza kupeana tunda. Kazi zetu zikainuliwe, maana tunaenda kupeana tunda. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja ambaye pia amekuwa mchungaji aliretire tarehe 22, ni wiki mbili zilizopita. Ana kama miaka 80 na alienda akastaafu. Alikuwa ni niende, lakini alikuwa akifanya kazi, kila anachopata kwanza anaweka sadaka kabisa yake, alafu aendelee kufanya kazi akitafuta fungu la 10. Lakini ile sadaka kwanza anaweka kwa bahasha, anaweka ya Jumapili. Hajakula, hajavaa. Ni wangapi wanafanya? Haleluya. Ikiwa hata hiyo ujenzi yenyewe tutapiga kelele na ni 1,200, lakini sisi tumekuwa kazini. Tunda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi unajua mimi huwa sitaki mng'ang'ane. Maana najua wanaotaka kupeana tunda kwa Yesu si watabarikiwa. Maana Biblia imesema kabisa mtini ulikataa kupeana tunda. Haleluya. Lakini najua nyinyi nyote Mungu anaenda kumbariki. Bwana asifiwe. Si mko tayari? Si mko tayari? Si mko tayari? Si mko tayari? Lakini Yesu yeye hana shida. Yule yuko tayari anamuona kwa matendo. Yesu hana shida. Yule yuko tayari atamuona kwa mimi ni wa kwanza, niko tayari kwa matendo. Na hata siku siko mmekusanya pesa ya sadaka ya ujenzi haijafika, nipigieni simu nifulize ifike, maana niko tayari. Mchungaji, basi tumeng'ang'ana hapa lakini tumepata 200 bado 1000, tafuliza nipeane. Niko tayari. Bwana asifiwe. Ni nani mwingine yuko tayari kama mimi hapa? Ni nani mwingine yuko tayari? Maana maandiko yanasema Yesu akapitia, lakini mtini haukupeana. Akasema usitoe tena. Maana yeye alikuwa hana haja ya kusema umelaniwa wewe mtini. Hakuongea hayo maneno, alisema wewe mtini usipeane tena tunda hata kwa mtu mwingine, usipeane. Si ulikuwa na uwezo na hukupeana, si ulikuwa na nafasi na hukupeana, si ulikuwa unaweza na hukufanya, usipeane tena wewe mtini. Lakini sisi Yesu afanye tupeane. Bwana asifiwe. Atupe nafasi ya kupeana tunda, na tukipeana hata tunda moja tu, na Mungu anasema nisimame mbele ya Mungu bila hata na tunda moja. Yaani bila na tunda moja haiwezekani. Anasema nitasimamaje bila na tunda? Nikiwa sina tunda hata moja nitasimamaje? Huyu mwimbaji anasema nitasimamaje mbele ya Bwana? Maana mbele ya Bwana Mungu anajua kuna vitu amenipa, lakini kwa sababu amenipa ninaenda mbele zake bila hata tunda. Anasema hiyo haiwezekani. Anasema siwezi fanya. Huo wimbo unasema hivyo. Anasema siwezi fanya, siwezi simama mbele za Bwana bila hata tunda moja. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipeana tunda moja ndio una nafasi ya kupata tunda lingine. Haleluya. Naona hayo maneno ni magumu, mmekasirika. Lakini hivyo ndivyo Biblia inasema.
Ya kwamba akapitia akakosa, na alipokosa akasema usimpe hata mtu mwingine. Judy, umekasirika. Mchungaji, sasa tutapeana vipi matunda? Mimi mwenyewe ninapata ile 300. Sasa ile 300 nitoe fungu la 10. Tena labda ni change change tena itakuwaje? Toa tunda. Maana hiyo ndiyo siri ambayo Yesu Kristo anataka. Bwana asifiwe. Unajua mara nyingine hata unaweza tumiwa hata zawadi, unaweza kutumiwa hata pesa na ndugu yako na mtoto wako, wakasema hiyo ni chakula yako mama, toa tunda. Maana hiyo ndio njia ambayo Mungu amefungua. Ni wangapi hawapewi na watoto? Lakini yeye amekufungulia wewe ukatumiwa 200. Tusimame. Teka tu tuende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, niko tayari kutoa tunda, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Na uko tayari. Natarajia mwezi huu kutakuwa na majina ya washirika wote wametoa fungu la 10. Na nikiangalia rekodi ya ujenzi, labda tatarajia kila mtu atakuwa amefanya. Maana Mungu ametunenepisha na anataka tupeane tunda ale.